Haya, kuna Mheshimiwa CONDESTER Sichalwe alafu Mheshimiwa Hussein Amar.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipatia nafasi. Nimesimama kwa kanuni ya 76, niombe mwongozo wako na maelekezo yako. Mheshimiwa Spika, tarehe 12 ya mwezi wa 6 niliuliza swali la nyongeza hapa bungeni kuhusiana na changamoto ambayo tumeipata kwenye jimbo la Momba kuhusiana na maji. Wanafunzi wa katika shule mbili tofauti wamepoteza maisha, shule ya sekondari Momba pamoja na shule ya sekondari Kamsamba, kwa kutumbukia mtoni kwa ajili ya kwenda kutafuta maji kwa mwendo mrefu. Nikauliza swali la nyongeza hapa na Wizara ya Maji wakanijibu kwamba wangeweza kufanyia jambo hili, maana niliomba kisima cha dharura ili kuweza kunusuru maisha ya wanafunzi hawa. Wakasema kwamba wangeweza kutuchimbia kisima au kama kuna kisima cha jirani kuongeza extension ili maji yaweze kwenda kwenye shule hizo, Mheshimiwa Spika. Lakini cha kusikitisha Mheshimiwa Spika, tarehe 23 ya mwezi wa 6 Ijumaa iliyopita niliwasiliana na meneja wa mkoa wa Lowassa pamoja na meneja wa wilaya. Hawana taarifa zozote za dharura za kuhusiana na jambo hili. Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako. Sisi watu wa Momba tumejisikia unyonge sana na kuona kwamba Wizara ya Maji walituhadaa baada ya kusema jambo hili wangelichukua kwa dharura. Je, sisi wananchi wa jimbo la Momba pamoja na watoto kwenye hizo sekondari tutaendelea kufa kwa ajili ya kwenda kufata maji mtoni, na hata pale tulipoomba tupate visima vya dharura ili kwa ajili ya kuwasaidia watoto hawa? Naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Hussein Amar.
Asante Mheshimiwa Spika.
Amesimama Mheshimiwa CONDESTER Sichalwe kwa kutumia kanuni ya 76 akieleza jambo ambalo lilitokea. Yeye kwa maelezo yake amesema tarehe 12 Juni 2023 na kwamba aliulizwa swali hapa linalohusu Wizara ya Maji na akaeleza udharura. Kwanza hilo jambo haliwezi kuombewa mwongozo leo, lakini katika maelezo yake ameeleza kuhusu vifo vya watoto wa shule kwa kukosa maji. Sasa nilikuwa najaribu kutazama hapa, namuona waziri wa nchi ndio yupo, simuoni waziri wa maji wala naibu waziri, siwaoni wote wawili. Sasa waziri wa nchi upo na mheshimiwa mbunge anasema aliuliza swali. Mheshimiwa, swali lako lilikuwa la nyongeza ama swali la msingi?
Swali la nyongeza Mheshimiwa Spika.
Lilikuwa swali la nyongeza. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, naomba ulichukue hili kwa sababu linahusisha vifo vya wanafunzi kwa maelezo aliyoyatoa yeye. Sasa kwamba wanafunzi walikufa kweli ama hawakufa, mimi na wewe hatuwezi kujua, anajua mbunge mwenye jimbo. Maadamu jambo hilo limehusisha vifo vya wanafunzi, ni muhimu Wizara ya Maji ichukue hatua ili hawa wanafunzi tuwaepushe na hayo madhila ambayo upo uwezekano wakayapata hata hawa ambao wapo kama hiyo kadhia itaendelea. Na hili ni kwa sababu serikali tayari imefanya hatua kubwa sana kwenye hili eneo la maji. Ile mitambo iliyonunuliwa ya kuchimba maji imepelekwa kila mkoa. Kwa hiyo kama uwezekano upo, basi hilo eneo lipelekewe hiyo mitambo ikachimbe maji kama yapo, na kama hayapo basi hatua mbalimbali serikali ichukue kuzinusuru hizi shule mbili, watoto waweze kupata huduma. Bwana Mheshimiwa Hussein.